Yaani si unaona kama hapa ukivaa nguo fupi wanakujaji, uvae suruali wanakujaji.
Ndio.
Hizo nyimbo zinafuatiliwa sana Ulaya. Zinafuatiliwa sana Ulaya. Popote pale Mbembe yupo
Nasikiliza hizo kazi.
anasikiliza huo wimbo.
Moto moto haukuona mle ndani kama kuchemka chemka na nini? Wakati mmejifunika
Hamna. Hamna ndugu yangu.
ilikuwa fresh.
Ninalenganya anya ale, ninalenganya anya ale, weto itombwe, ochimbandalo, wete yobeto, wete obe msoma, mobe masunga, lomo yobe ndelema, obe alala, waita obe msoma. Wandugu wapenzi, naomba tusikose kufuatilia chaneli yetu ya Mauzo Classic TV. Usikose kujiabone, usikose kucomment, usikose kueme na kufuatilia mambo kadhaa utayapata kwenye TV yetu Mauzo Classic. Tuko pamoja.
I hope kila kitu kimekuwa fresh na namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuwa poa na ninakuletea sauti yangu kama hivi ambavyo umeweza kunisikia hapa. Hii hapa ni Mauzo Classic TV. Naitwa Fadhil Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Leo niko na Tina Brenda, moja kati ya madada wanaofanya vizuri sana, yani poa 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 hadi kichwa kinaniuma. Moja kati ya nyimbo zake ambazo mimi zimeni-inspire na zimenifanya niendelee kumsikiliza kama hivi ambavyo tuko naye hapa ni Lebo Lebo. Lebo Lebo sio?
Yeah.
Okay, kwanza tusimamie hapo. Ile kazi nini ambacho kilikupushi mpaka ukasema niandike nyimbo inayoitwa Lebo Lebo?
Unajua mimi ni msanii.
Yeah.
Alafu msanii ni mtu ambaye anatunga, anaangalia mambo yanaenda na wakati.
Ndio. Yes.
Ya sasa unajua ulimwengu wa sasa umechukuliwa na nusu ya mapenzi sana.
Ndio.
Sasa na nyimbo za mapenzi zina nafasi kubwa sana.
Yes.
Alafu nikaiona niimbe kwenye lugha yetu ya Kibembe ili na sisi inaweza ikawa vizuri sana.
Yes. Kwa hiyo kilikufanya uandike kazi kama hii.
Kazi kama hii.
Lakini mwenyewe tunasikia vitu kama vya Kongo Kongo fulani kama you know X, ile kazi umeifanyia Kongo ile.
Ile kazi nimeifanyizia Kongo. Kwenye studio ya FB Ngameja pale Kongo, na huyo Wex ndo producer mwenyewe anayefanya kazi.
Ya before hatujaenda kote huko mbali, nataka tujue ni kipi ambacho kilikushawishi na kikafanya sasa wewe ujikite katika kazi ya muziki au kuanza kuimba rasmi?
Mimi kuimba na kitambo sana kwenye uimbaji, nina miaka ya kutosha sana.
Ndio.
Sana tena siwezi nikahesabu. Ni ile tu tatizo, unajua pale Kongo kutoboa sio rahisi sana sababu Kongo watu hawajitii sana kwenye mitandao ya YouTube, ni sio rahisi sana.
Ndio.
Na sio sana kabisa. Ndio maana vitu vyetu kufuatiliwa ni vigumu sana.
Ilikuwa ngumu ngumu.
Na kutoboa ni shida sana kwa sababu vitu vyetu havifuatiliwi sana.
Mambo yafuatiliwe. Lakini ukija ukiangalia kidogo, yani tukiwa tunafanya kama comparison, kuna wasanii wako kule na kazi zao zinatazamwa. Hivi huoni kama shida ni nyota au kama kina Sadi Baba, Bernard Depsi wanatazamwa sana?
Wakina nani hao? Si unaona kuna utofauti wa uimbaji wa Sadi Baba. Sadi Baba wanatusua kwa upande huu.
Moja.
Nyimbo zao zile nyimbo, yani tunaita nyimbo zetu za asili, ule muondoko.
Ndio.
Nyimbo zao Kongo zinapigwa kwenye masherehe.
Ndio.
Ila ukienda mitaani sana, eti unaweza ukaenda fasi wanazipiga sio sana, kwenye masherehe ni kawaida. Ila hizo nyimbo zinafuatiliwa sana Ulaya. Zinafuatiliwa sana Ulaya. Popote pale Mbembe yupo
Anasikiliza hizo kazi.
anasikiliza huo wimbo. Wengine wanaweza wakawa wanazifata kwa kupitia muondoko ule wa kucheza. Lakini zinafuatiwa sana na Wabembe na zinafuatiwa sana Ulaya. Uangalie kitu ambacho kinafuatiwa Ulaya lazima kiwe kipo juu sana, sababu Nani Ulaya kuna Wabembe sana.
Yes, kuna Wabembe wengi.
na wanafuatilia nani hizo nyimbo sana.
Ndio.
Na ndio maana wao wametusua vizuri sana.
Ya, mimi nimekuelewa hapo uliposema kwamba mziki unakuwa Kongo, hasa hasa tukiangalia wale wanaofanya kama hizi hivi mziki wa Kongo, ile style ya Bongo Flava kule wanahitaji
Huku wanapiga tu Bongo Flava.
Bongo Flava.
Eh, ndio wanaitaga tu.
Hamna jina lingine wanaita. Ya, style kama ile Kongo haifuatiliwi sana. Hivi kuna mabadiliko gani ambayo umeyapata tangu umetoka Kongo na umekuja kufanya kazi huko?
Unajua hapa Kempo tena kuna mabadiliko kwa sababu gani? Si hapa Kempo watu wa Ulaya sana wanafuatilia vitu vya hapa.
Ndio.
Eh, yaani hapo ukiposti kitu mtandao ni rahisi sana wewe kutambulika na kitu chako kufuatiliwa sana.
Ndio. Right.
Na ndio maana hapa yani vitu vinakuwa rahisi sana yani nani na kuchangia na bidii. Vitu viko rahisi sana kutambulika, kujulikana, sababu ambao wako nje wanafuatilia mambo ya hapa sana.
Ndio. Yeah. Ya, kule Kongo tulikuwa tunakaa vijijini au tulikuwa town kabisa?
Kongo mimi nakaa Ubembe. Kinshasa kwenyewe hata babu yangu enda kufika. Ni sisi tunakaa mikoani ma territoire kule, yani mimi nilikuwa nakaa Sud Kivu, Ubembe ndo nyumbani.
Ubembe kabisa. Kuna Tina Brenda. Tina Brenda alafu I mean, najua kuna jina lingine ambalo liko behind hilo jina la Tina Brenda. Hivi tungetaka tujue Tina Brenda hilo jina lilikuja vipi yani?
Unajua unapoingia kwenye sanaa fulani inaweza ikaomba ubadili jina na ukijisikia unaweza ukaacha hivyo.
Ndio.
Mimi jina langu kawaida naitwa Bahati au Chance. Kongo anazoea kuniita Chance kwa Kifaransa.
Chance.
Ila hapa Tanzania kwa Kiswahili wanaweza wakaniita Bahati.
Bahati.
Sasa Tina ni jina kama lingine.
Ndio.
Mimi mwenyewe nikalipenda. Alafu herufi pia zilimo kwenye Tina, Tina Brenda zinaendana na herufi zangu za Bahati. Alafu ndio hilo jina nikaona linanifaa kwa kulitumia kwenye kazi zangu. Alafu nilikuwa napenda mwanadada wa South Africa, Tina Brenda, nilikuwa napenda sana. Mi pia hilo jina nilikuwa nimelipenda sana. Nikaona limenifaa.
Kwa hilo jina la msanii wa South, Tina Brenda. Kwa hiyo tungetaka sasa tujue hivi ni changamoto gani ambazo umekutana nazo since umetoka Kongo na umefika hapa, and of course kuna nyimbo ambazo utakuwa umefanya nyingi sana, nyimbo kibao. Tuanze kwenye changamoto ambazo umekutana nazo tangu umetoka Kongo na umekuja hapa na and then tutaendelea na mambo mengine.
Changamoto zinaweza zikawa, lakini sio nyingi.
Sio nyingi. Hizo ndogo ziko vipi?
Ndogo, si unajua msanii anapitia kwenye changamoto nyingi. Unapotoka kwenu unaingia fasi ambapo haujaelewa mazingira kama yale, lazima uone kuna mabadiliko na uone kwamba yani utaona kuna vitu ambavyo haujavielewa, unaona kama kigeni.
Ndio.
Hizo kwanza ni changamoto, na changamoto tu ni nyingi, sijui kama naweza nikasema nini, changamoto ni nyingi.
Okay, ni nyimbo gani sasa ambayo wewe uliwahi kusema kwamba hii nyimbo mbona kama inataka kuniletea mambo ya ajabu ajabu, yani ukaiona kama imekuwa kama mzigo kwako, unatamani hata uache kufanya, yani ukasema ni bora nirudi nyumbani nikapoe zangu kwa sababu hii nyimbo ina mambo mengi. Ni nyimbo gani?
Hamna, hamna kabisa.
Hakuna. Hivi ujue kuna nyimbo ambazo kuna watu mitaani wanasema kwamba Tina Brenda, mbona yule msichana yuko vipi, anavaa vitu vitu, yani watu wakimuona tu wanakuwa watu wakikuona tu wanakuwa wanasema mambo kibao, wanakujaji. Hivi vile wanavyokujaji ndio ulivyo au ni uongo tu? Kwa sababu wengi wanasema anavaa nguo fupi yule, basi atakuwa ni hatulii, yuko vipi na vipi na nini, yani haeleweki. Labda ungeongea kidogo watu ambao wanakutazama uwaondoe hofu.
Unaona, kwenye hii dunia kila yani binadamu yeyote anamuwazia mwenzake asivyo, yani anafikiria anavyomuona.
Ndio.
Yani si unaona kama hapa ukivaa nguo fupi wanakujaji, uvae suruali wanakujaji, yani Yani kila kitu tunachokifanya ambacho wanachokiona kama ni kigeni lazima wakujaji.
Ndio.
Sasa hiyo yote mimi naelewa ni kawaida ya binadamu.
Ndio.
Sababu tukiangalia mimi mazingira nimezoea na kuvaa kwangu siwezi nikaona kama ni kigeni sana.
Ndio.
Ila ndio maana nimesema hivi, unapotoka mahali unapozoea kuingia nani, yani kijiji kingine, lazima upitie kwenye changamoto, kwa sababu unaweza ukakuta vitu ambavyo hujawahi kuona, unaweza ukakuta vitu ambavyo haujazoea, unaweza ukakuta mabadiliko fulani sana ambayo unajikuta yani ni mazito sana.
Ndio. Ndio.
Sasa ni lazima utakuwa unazoea polepole.
Umeshafanya kazi na wasanii kibao. Ni msanii gani mwingine ambaye amebaki ambaye unatamani labda ungefanya naye kazi na ungejifeel vizuri sana, ungehisi kama uko poa sana?
Mimi kusema kwamba bado nikingaliki nahitaji kufanya na wasanii wengi kazi hapa Kempo. Hilo deni bado ninalo. Ila nakwenda polepole, taratibu, najua nitatimiza kile ambacho nakihitaji.
Yes. Ile sini ambayo ulifanya na P-Boy kwenye nyimbo gani? Nyimbo mpya ile ulikuwa umevalia suti fulani la pink, suti la pink ile. Ulikuwa kama mwanasheria ile.
Sawa.
Ni ile sini ya kitandani ile. Changamoto gani ulikutana nayo pale?
Unajua unapoingia kwenye kazi lazima ukubaliane na matokeo.
Ndio.
Kwa sababu madirector kwanza ndo wanajua wanavyopanga vyao.
Ndio.
Hapo nataki wewe unapana mziki, unampatia director mziki wangu huu. Yeye mwenyewe sasa ndo anaudirect, anakuambia kwamba hii nani, hii mziki inatakiwa ufanye hivi, uvae hivi, inatakiwa, yani unakubaliana tu na matokeo.
Yes.
Si unajua kukaa kitanda kimoja na mtu ambaye sio mpenzi wako, yani mnafanya tu kazi, kunakuwa na ubaridi fulani hivi, lakini mnajitahidi ili mboreshe mambo.
Ndio, yeah.
Yani naweza nikasema ni kawaida kwa sababu naweza nikasema ni kawaida au sio kawaida kwa sababu kuna ubaridi fulani kuchangia kitanda na mtu ambaye sio mpenzi wako.
Ndio.
Ile ni kama changamoto nimeipata.
Ya, kuna nani mle ndani moto moto au kuona mle ndani kama kuchemka chemka na nini? Wakati mmejifunika.
Hamna. Hamna ndugu yangu.
Ilikuwa fresh. P-boy yule nani yule?
Hamna.
Eh?
Tumefanya kama kazi tu tukamaliza.
Kama kazi. Ya, sasa tukirudi hapa upande wa, tusimamie kwanza upande huu hapa. Kuna madirector kibao hapa wanafanya kazi nzuri sana. Kuna Spy, kuna Tolo Pro na kuna Sebastian na wengine kibao, lakini tusimamie kwa Tolo Pro na director Spy. Yupi ambaye ni favorite kwako? I mean, nani unampenda sana?
Mimi siwezi nikasema napenda mtu au nachukia mtu.
Yeah.
Ila mimi nafanya kazi, yule mimi nimeona upande wangu amenikosha.
Amekukosha.
Aha. Na kazi mtu yani na testi.
Una test.
Ehe, si umeona nimeanza na Tolo. Afu kuna vingine napangilia. Nahitaji nifanye nini kazi na director mwingine. Kwa sababu gani? Mtu waga anachanga, kila mtu na kichwa chake na kila mtu na nyota yake.
Ndio.
Yani hapa mimi siyachagua kwamba director fulani ni mkali.
Lakini anayekukosha.
Mimi sio kwamba mimi nimefika hapa ilikuwa yani nilikuwa niko mgeni. Sasa ilikuwa ni vigumu kusema kwamba huyu ndo mkali au nini. Ila nilichukua yule Tolo kwa sababu kwanza Tolo amenielewa nilivyoongea naye na akanielewa, tukafanya kazi.
Ndio. Akakuelewa.
Sikuenda kwa Tolo kwamba Tolo ndo anafanya vizuri au nini. Mimi nimekutana hapa wanasema nani Spy ndo anafanya vizuri nini, lakini
Ukaamua kumtema.
sikumtema. Ikabidi niongee na mwingine kwa sababu inawezekana maongezi yangu na nani na yule Spy hayakuendana vizuri. Huenda kipato changu kilikuwa chini, alafu Tolo akanielewa.
Hayakuendana.
Ndio ilivyokaa hivyo.
Hivi kwa haraka haraka wewe una mabwana wangapi?
Mimi mmoja tu.
Una bwana mmoja? Serious?
Yeah.
Anaitwa nani?
Sitaji.
Tuambie.
Siku nyingine.
Jamani, hamtaki kujua? Basi oya atuambie bwana, atuambie nani?
Hamna.
Ni P-Boy?
Hamna.
Nani?
Haya ndugu yangu, siku nyingine yuko Kongo.
Yuko Kongo. Bernard.
Hamna, kakangu yule.
Nani? Ya, ulienda Kongo na umeenda kufanya kazi. Nani ambaye kule ulikuwa unaenda kufanya naye kazi?
Mi nimetoka hapa, nimetoka kikazi. Nilitoka hapa na mpango kwamba mi naenda Kongo kufanya kazi na Bernard. Na nimefika na tukafanya kazi tukamaliza vizuri.
Na ulifanya naye kazi gani? Hiyo imekuwa ni first time au ni mara ya pili kwenda kufanya naye kazi?
Hiyo ndo mara ya kwanza, ila ninapofanya kazi zangu, yani sio kuimba naye. Ninapoandaa kazi yangu huwaga namshirikisha na niongoza kwa vitu baadhi kidogo kidogo.
Na baadhi ya watu wamesema kwenye ile nyimbo kwamba kuna uwezekano kwamba uliandikiwa ile nani lebo lebo. Ni kweli ndani yake walikuandikia?
Sio shida. Kuandikiwa ni kawaida.
Unaandikiwa nyimbo sio?
Naweza nikawa naandika, ila mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Wakati mimi naandika wimbo wangu, naandika, naweka wimbo wangu hapo. Siwezi nikaingia studio director naenda na rekodi namaliza bila kushirikisha watu waje wakakague. Hamna ndugu yangu, sababu mimi ni mwanadamu, lazima kuna maneno yanaweza kanipiga chenga. Afu naita wale ambao naona hawa wanaweza wakanisaidia au wako zaidi yangu yani wanaweza wakanikagua na kitu kiwe vizuri.
Yeah. Wanakurekebisha.
Nawaita. Yani siwezi nikaimba wimbo tu niingie studio niimbe wimbo na niumalize kabisa utoke.
Lazima washirikishe watu.
Watu wanisaidie ili kitu kiwe vizuri. Sababu unaimba wimbo, kuna watu, kuna familia zinasikiliza na kuna watu pia watu wazima wanafata nyimbo zangu. Lazima nifanye kitu ambacho kina msimamo, ambacho mtu akisikiliza anasema kweli amefanya kazi nzuri.
Tutajie msanii mmoja wa kike ambaye unamkubali kuanzia hapa mpaka Kongo. Mmoja tu, mmoja ambaye unamkubali hapa anayefanya vizuri.
Kila msanii namkubali sababu kila mtu anatumikisha bidii. Ukiona mwenzako anaingia studio anatoa nyimbo, yani ni mkali, anaweza, anafanya vizuri.
Unamkubali Edwin wewe?
Edwin, mimi kipindi nilianzaga kusikia nyimbo, mimi nilikuwa nafikiria kwamba Edwin ndo anaimba. Sasa nilipofika hapa nikawa nakubali.
Ulipofika hapa ukagundua kwamba
Nilipofika hapa na kuna interview ambazo nilifatafata, wakawa wanasema kwamba Edwin haimbi. Yeye mwenzake anaimba ila yeye anashuti tu video.
Kama video vixen.
Nikasema kumbe yeye sio mwimbaji.
Hajui ina maana.
Siwezi nikasema ajui au hajui sababu mimi sijasikia wimbo wake ambao ameimba. Mimi nilikuwa nafikiri zile nyimbo ambazo anashoot ni ndo ameimba, na nilikuwa nampa hongera na nasema kwamba dada anajitahidi.
Mlikuwa mna chat hapo?
Sikuwa na chat, hongera kule kwenye mtandao tu na comment.
Ulikuwa na comment unampa hongera kwamba anajua kuimba.
Sasa nilivyofika nikawa nasikia na nikafuata ma interview kwamba Edwin sio ndo ambaye anaimba zile nyimbo. Kuna mwingine ambaye anaingiza sauti, yeye tu anashuti tu video. Sasa nikawa nikasema kwamba ina maana yeye haimbi. Haimbi. Siwezi nikasema kwamba anaimba vizuri au anaimba vibaya sababu sijasikia nyimbo yake.
Bado tumeona umefanya kazi na Kizo Boy, umefanya kazi na P-Boy na ngoma yako mwenyewe ambayo ulifanya. Kuna yule jamaa alikuwa video king kwenye nyimbo yako ya Lebo Lebo. Yule jamaa, yani tukiangalia kwa kawaida, yani mtu ukimuona unaona kama sio, hayuko normal, yani ni mtu ambaye normal, yani hayuko kawaida, ni mtu ambaye Mungu amempa akili zake nyingine. Hivi kwa nini mliamua kuchukua yule na sio mtu mwingine yoyote ambaye yuko vizuri?
Kwa wimbo gani?
Lebo Lebo.
Lebo Lebo.
Mmefanya yule video king wako yule. Kwa nini mlifanya na yule na mjafanya na mtu mwingine? Angali mnajua yule pale ni mtu ambaye hayuko normal.
Unajua mziki unahitaji ujanja, unahitaji akili nyingi. Sasa yule Andrew mimi nilimchukua kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo nilifikiria. Sababu gani Andrew, ukiangalia kwenye mtandaoni, Andrew anafuatiliwa sana.
Ndio. Yes.
Andrew anafuatiliwa sana.
Na ana mafani wengi. Sasa mi bado nilikuwa niko mgeni hapa.
Yes.
Nikaona kwamba huyu jamaa nikimchukua tufanye naye kazi inaweza ikawa inanisaidia sana. Tukichanga nyota yangu na ya kwake najua mambo yatakaa sawa. Ndio nikamchukua yule, sababu unajua kila mtu atapenda aone hiyo video.
Yes.
Tina Brenda nani kafanya kachukua amefanya kazi na Andrew kweli? Lazima nione hiyo video.
Ndio.
Lazima nione hiyo video. Sasa ile kitu ikaniingilia kwenye akili yangu, ikabidi nimchukue Andrew na nikaomba mawazo kwa watu, watu wakasema sawa, inaweza ikawa ni mawazo mazuri, testi kwanza. Nikapima, tukafanya kazi mpaka ilipotoka na imefikia hapa ilipo.
Na ulitoka Kongo umekaa Burundi sana, takriban wiki za kutosha sana pale. Baada ya kufanya kazi na Bernard Depsi, je, watu wategemee kazi nyingine kutoka Burundi kwa msanii wa kule?
Mi Burundi tu nilikaa kwa sababu ya kusubiria wamalize video yangu, na kuna baadhi ya vitu nilikuwa navifuatilia pale. Ilipomalizika nikavuka Uvira nikaenda kuchukua, ndo nikaja huku.
Oh, kwa hiyo ulikuwa unasubiria, unasikilizia kazi yako.
Yeah.
Nini ambacho huwezi kuutaka mpenzi wako akufanyie?
Mimi sijui nijibu nini mimi.
Huwezi, yani kile ambacho hutaki mpenzi wako akufanyie.
Sijui sababu watu wawili wanaopendana lazima wakosane. Na panapo upendo lazima pawe vitu vingi vingi. Si wanakuambia chupa ambazo ziko fasi moja lazima zigongane.
Lazima zigongane.
Sasa mimi sijui kwa sababu uwezo ukasema kwamba siwezi taka mpenzi wangu, kama niko na mpenzi wangu ambaye tunapendana naye siwezi nikasikia kwamba anatongoza mwanamke mwingine. Ni kawaida. Mwanaume anaweza akakwambia nakupenda sana, kumbe ana mwingine ambaye anampenda sana.
Ndio.
Sasa siwezi nikasema kwamba yani sijui naweza nikasema nini jamani.
Ya, ili mtu aje kwako na apendane na wewe, awe ni mwanaume ambaye yukoje?
Au kwanza mwanaume ambaye ana heshima. Sababu mimi kwanza nina heshima.
Ya, hizo ni sifa, taja sifa kama tatu hivi.
Si ndio hivyo? Awe na heshima.
Awe ndio.
Akusamini. Ajue wewe ni nani mbele yake.
Wewe hujali wanaume weupe, mahandsome, warefu.
Weupe si ni rangi tu.
Hapo unajali unataka mwanaume ambaye anakuthamini.
Ndiyo, hata na wewe mwanaume pia.
Kwa hata mimi nikija zangu nikiwa na adabu tunaendana, sio?
Hata wewe mwanaume pia unahitaji mwanamke aliyekuwa na heshima. Unaweza ukapenda uwe na mwanaume na mwanamke ambaye anakukosea adabu.
Na.
Haya, ndio hivyo ninachokihitaji na mimi pia.
Okay, basi neno la mwisho kwa mashabiki zako ambacho unatamani kuwaambia mashabiki.
Yaani mimi naweza nikasema hivi, mafani wangu ambao mnanifuata kwenye Mauzo Classic TV.
Mauzo Classic. Yeah.
Tariki 16 naachia video yangu ya mimi na Bernard. Inaitwa Maondei Make. Jamani, ni wiki ambayo tunaanza kesho hapa. Naomba support yenu. Mimi siwezi bila nyinyi. Nyinyi ndio mnaonipa nguvu mimi kuwa Tina Brenda, kuitwa Tina Brenda jamani.
Yes.
Nawapenda sana.
Yeah, maonde imake. Hiyo unaijua maana yake. Hebu iseme kwa Kiswahili kwanza.
Pombe ndo maji.
Jina kali sana, jina moja kali sana.
Nakumbuka
Jamani. Yes, bwana, huyu hapa ni Tina Brenda na tuko naye hapa tunapiga mastori. Sasa kabla hatujamaliza na hatujafanya kitu chochote, naomba atupigie vocal moja ya Lebo Lebo ili tuweze kusikia sauti yake live bila chenga kupitia Mauzo Classic TV.
Lebo tena na yenyewe tatoka nyingine tuko na promote Maonde Imake.
Basi, yeah, basi tupe Maonde Imake. Mimi napenda Lebo Lebo sana jamani. Tupe Maonde Imake kidogo.
Twingele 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 mwesomba esomba ya tata tamule malongwe maonde imake.
Acha wewe.
Ndio hiyo hivyo.
Kitu kama hicho. Bwana, endelea kusubiri hapo. Hiyo ngoma itakuwa ni ngoma moja kali sana.
Nakwambia.
Jamani, fanya kwenda kwenye YouTube channel yake ambayo inafahamika kama Tina Brenda, uweze kusubscribe so that upate mambo mengi sana, mambo mazuri sana, na uweze kupiga mwingili wa kwanza kupata zile update na vile vitu vya moto moto ambavyo anakuwekea pale. Hapa ni Mauzo Classic TV. Usisahau kwamba tupo chini ya udhamini wa New Camp Sport na mimi naitwa Fadhil Kmax. Behind the camera yuko Erasto Pusman, Mr. B. Nakubali sana. Salute, big bye.